SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Jisikieni amani. Na tumekuwa na mfululizo wa mambo kadha wa kadha kwa ajili ya familia yetu. Sasa leo nikatamani niimbe na wewe kawimbo kadogo. Mimi nikianza, wewe utakuwa unasema tu nyumba salama, nyumba salama. Nitakuonyesha mfano. Yesu yu ndani ya Baba.
Nyumba salama,
Wewe unaitikia hivyo. Si mmenipata vizuri? Hiyo tunaenda wanamkutano wote. Na hii ninakupa wewe ambaye ni mwanamkutano na umekuja hapa leo. Kama ni mama ni baba, ukifika nyumbani, haka kawimbo ukiwa unapikapika mambo pale, ukiwa unakaimba, kanasaidia kuleta furaha na raha katika nyumba. Sasa tutaimba kidogo. Yesu yu ndani ya Baba,
nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama,
nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya Baba,
nyumba salama, nyumba salama,
nyumba salama. Yesu yu ndani ya mama,
nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama,
nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya mama,
nyumba salama, nyumba salama.
nyumba salama. Jana wakati tukiwa hapa, Mithali alituambia neno moja. Katika sura 24 fungu la 3 na la 4 akasema nyumba inajengwa kwa nini?
Kwa hekima.
Bwana asifiwe. Kwa nini?
Amina.
Kwa hekima. Warumi akasema, siku ile tunaanza, Warumi akatupa formula moja. Anasema unajua nini? Kwa sababu sisi wote ni wadhaifu. Mume mdhaifu, mdhambi aliyekubuu, mwanamke naye vivyo hivyo. Akili zetu zinategea tegea. Kwa sababu hiyo tuchukuliane sisi kwa sisi, tushuke chini. Tukapewa hiyo kanuni ya pili. Kwa hiyo kanuni ya kwanza inasema ndoa au familia inajengwa kwa hekima. Kwa tafsiri nyingine ni ipi? Bongo yako, akili yako lazima ifanye kazi kuifanya ndoa yako isimame. Bwana asifiwe.
Amina.
Na ndiyo maana tulipokuwa tunaanza tulisema ili uingie kwenye ndoa lazima bongo iwe imechangamka. Kama bongo inalalalala, kuna hatari kubwa hiyo ndoa mambo yasiwe yenyewe. Kwa kanuni ya kwanza ambayo natamani tutembee nayo siku zote, tukumbuke hekima ndiyo njia pekee ya kutuliza mambo ya ndoa. Na hekima inatoka wapi? Tukasoma jana nikawapa mfano mwingine. Hekima inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Baba, unataka kushughulika na watoto kwenye ndoa, sio ubavu, sio nguvu, hekima kutoka kwa Mungu. Mama, unataka kushughulika na mume, hekima kutoka kwa Mungu. Baba, unataka kushughulika na mke, mkae kwenye mkao pamoja na familia yote kwa ujumla, hekima inatoka kwa Mungu. Tukajifunza ili ndoa ikae sawa, kuna kitu kinaitwa pembe tatu. Nikamwambia pembe ya kwanza anakaa mume, pembe ya pili anakaa mke, pembe ya tatu anakaa Mungu mwenyewe. Tukajifunza kwamba mke, mambo yanapomuia magumu, kuna njia ya kurekebisha mambo kwenye familia. Jambo la kwanza ni kumpenda yule uliye naye. Na ndio leo hasa mada kubwa, unampendaje mtu ambaye mambo yake hayaeleweki? Namba mbili ni wewe kujipenda na kujua kwamba tatizo lililopo kwenye familia hakuna mwingine wa kulirekebisha isipokuwa ni wewe, japokuwa makosa hayaonekani kuwa kwako. Formula ya tatu nikawaambia, kama hayo yote yamegoma, njia ya tatu, piga magoti, mwambie nani? Mungu. Hapo ndipo kuna master key, hapo ndipo kuna ufunguo wenyewe. Na kwa kuanza tu, wakati jana tunajifunza, tulikuwa tunaendelea na mambo kadhaa yanayoleta migogoro ili tuende kwenye suluhu. Huwezi kwenda kwenye suluhu kama hujui matatizo. Ni changamoto au vitu vinavyotupelekea kwenye migogoro, vinavyotupeleka mpaka tufikie hatua ya kuamua kuingia kutafuta suluhu kwamba tunakwenda vipi.
Tuliongea mambo mengi, lakini leo natamani nigusie mambo machache tu hapa kwa ajili ya kumalizia kabla sijaenda kwenye mada ya leo. Kwenye ndoa zetu, jambo lingine ambalo limeonekana kuwa linaleta tabu ni watoto. Na watoto kwa maana ya kwamba ndoa bila mtoto kwenye karne hii imekuwa ni shubiri. Yaani watu wakishaingia kwenye ndoa wanajua swala la kupata mtoto ni nini? Ni lazima. Na mtoto akikosekana vurugu zinaanza. Na sisi wanaume tunajua kesi hizo mara nyingi tunawarushia wapi? Akina mama, kwamba ndio wenye matatizo. Nataka niwape siri moja. Kwenye Agano la Kale, kitabu cha Mwanzo, wakati Mungu anaanzisha familia, alianzisha familia ya watu wangapi? Wawili. Na swala la watoto alibidi atamke. Hakunyamaza. Alisema baada ya kuwaunganisha akasema sasa zaeni mkaongezeke mkaijaze nini? Nchi. Tafsiri nyingine ninayotaka kukupa ni kwamba swala la ndoa au familia ni mke na mume. Swala la mtoto ni mbaraka kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Sijui kama naeleweka ndugu zangu. Kwa lugha nyingine, si hoja ya lazima kuwepo kwenye ndoa, ni mpaka Mwenyezi Mungu akiamua. Bwana asifiwe. Hivi mnajua kuna watu hawana wana watoto na wanatamani laiti wasingalizaa. Mumeshawasikia? Ana mtoto lakini toka amepata huyo mtoto ni karaha tu. Wengine najua tuko hapa kwenye mkutano tunasikilizana. Mtoto baba yuko hapo, mtoto badala ya kumsaidia mzee, yeye ndio amekuwa wa kumaliza mzee kabisa. Na wengine wanachungulia, huyu mzee anaondoka lini? Si ufe tu. Maneno ambayo unaambiwa na mtoto inafikia hatua mzazi anasema, laiti ningekuwa na uwezo ningekuchukua nikumeze urudi wapi? Tumboni. Kwa hiyo swala la kuwa na watoto au kutokuwa na watoto si hoja ya wewe kumdai mwenzi wako, ni hoja ya wewe kushughulika na nani? Na Mungu mwenyewe, ili akupe kibali cha kuwa nao. Mnajua kwamba kuna uwezekano ukawa na watoto na ndio ikawa mwisho wako. Kuna familia zimeishia hivi. Pendekezo nalotamani kuleta jioni ya leo ni lipi? Watoto wasitugombanishe. Bwana asifiwe. Wewe mwanaume tulia, wewe mwanamke tulia. Kama Mungu amewakubali, iko saa atawapa watoto. Na kama Mungu ameona mkae pasipo watoto, ridhikeni na mwambieni Mungu tunashukuru kwa maisha haya.
Amina.
Kwa sababu Biblia inasema wako waliofungwa matumbo yao wasizae, na wako ambao matumbo yao yako wazi. Kwa hiyo usitafute. Wako wanaume baada ya kuona hivyo anafukuza mwanamke. Mawifi nao tusivyokuwa na adabu, kana kwamba na sisi hatuna familia, tunaanza kuchokonoa chokonoa ndoa za kaka zetu. Hauzai, unajaza choo tu hapa, wewe ujazi. Akili mbovu tu zinatupeleka tabu. Na wewe wifi kabisa unafunga kana kwamba wewe ndiye ulipewa kazi ya kushughulika na kuchukua roko ya nani anazaa na nani azai. Siku wewe ukienda kwenye nyumba ya wengine ukaitiwa roko namna hiyo, itakupendeza? Biblia inasema unalotaka kutendewa nawe watendee wengine vivyo hivyo. Mawifi tulieni, ndoa hiyo haiwahusu, ni ya mtu na mwenzi wake, na hao watu rizikeni. Swala la watoto lisiwagombanishe. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini wengine swala la watoto, ndio maana nasema mengine kabla ya kwenda huko ni vema kufanya uchunguzi. Ndio maana narudi kwa mabinti na akina dada na akina mama wengi. Wako watu wakati wa ujana, naongea na vijana hapa, mumechezea sana vile ambavyo Mungu amewapa. Ninajua kuna watu kwenye hizi ndoa, acheni tu, lakini leo naomba nitoboe hii siri. Kuna majalala yanalia kwa sababu ya damu zilizotumbukizwa huko. Kuna matundu ya vyoo yanalia kwa sababu kuna sauti za watoto zilizotumbukizwa huko. Na kwa sababu ya hizo, Wako akina dada na akina mama wanalia kwenye familia kwa sababu ya matokeo ya maisha yao ya ujanani. Aliyenielewa aseme amina. Na wako vijana wanalia leo kwenye familia kwa sababu ya matokeo ya ujanani. Umefyatua watoto huko wa kutosha, ukaacha mitaani. Watoto wanazunguka mtaani. Unasema hawa hawanihusu. Leo umeoa, unahitaji mtoto. Kuna sehemu Mungu naye anafunga. Na Biblia inasemaje? Na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Hiyo ngoma haitaondoka mpaka ifikie hatua uvunje mstari. Ninaleta pendekezo jioni ya leo. Huenda uliwahi kuishi maisha ya aina hiyo. Kuondoa hii kero leo, mwambie Yesu, ninayatoa maisha yangu, ninaomba unifanye kiumbe kipya. Bwana asifiwe. Rekebisha mambo na utaona heri inayojengeka. Hilo ni tatizo. Lakini tatizo lingine, kumekuwa na wivu wa kupitiliza. Bwana asifiwe. Hivi utampenda mtu bila kumuonea wivu? Mseme tu, mwache unajua hapa mambo, kuna muda tunakuwa kama watakatifu sana jioni jioni. Unayempenda unamuonea wivu, muonee wivu. Ndio maana utaona kama ni mwanaume umepita barabarani, binti akakusimamisha au ukamsimamisha binti hapo kuzungumza mambo mawili, mama yuko ndani, atachungulia dirishani tu, angalie mnaongea ongea nini hapo. Vivyo hivyo baba, na kwa sababu ya wivu uliopitiliza ndani yake imeleta migogoro ya kutosha. Mgogoro wa kwanza, hakuna kuaminiana. Yaani umempenda mtu kiasi kwamba unatamani umweke kwenye pochi, kila saa umemweka hapa nyuma.
Aya.
Lakini sasa kwa sababu kumbeba huwezi, sura yake na mkao wake tu kuwekwa kwenye mfuko hakai. Yanakushinda, unaanza mara leo umechokonoa simu. Kikipita hiki amesharudi, umeshasachi. Huyu mwanaume yukoje, anakaa kaa wapi? Tukiendekeza hayo tutazibomoa ndoa. Bwana asifiwe. Ninataka niwape jambo moja jioni ya leo la kukusaidia maisha. Una mke, una mme, niwape siri moja kubwa. Muamini kwamba ni mwaminifu kwako wewe peke yako. Bwana asifiwe.
Amina.
Ukianza kuchokonoa chokonoa, anatoka na nani? Nikwambie ukweli, utakufa na presha, halafu utamwacha mjini anakula maisha. Kwanza rambirambi ile yote kwenye msiba wako ndio anaanza nayo. Na wanaume akishafika msiba kama hiyo, wanaolialia wale sana, binti anapita hapo analialia sana, naye anamwangalia vizuri. Kwa hiyo wewe bado hata hujaoza kabrini, biashara yako ilisha. Kaa utulie ule maisha, acha wivu uliopitiliza. Bwana asifiwe.
Amina.
Tulia, muamini uliyepewa kwamba ni wako wewe peke yako, hakuna mwingine. Hata gauni kama umeinunua wewe, mwingine akija akiivaa si kaazima tu, si ni ya kwako. Tulia, acha kukimbia kimbia. Huyo uliye naye ataenda, atarudi nyumbani. Una jukumu moja tu, piga magoti, muombe kwa Mungu. Bwana asifiwe. Acha mambo ya kukimbia kimbia, utaleta pressure na mambo yakawa mabaya kwako, si jambo jema na Mungu hafurahishwi. Kuna shida nyingine ambayo imekuwa na tabu kwenye dunia hii na imeleta migogoro mingi sana kwenye familia. Marafiki, mashosti, mashoga, Sio mashoga, wanaita shoga. Wale ndio wanaita huwa linaitwa baraza la maamuzi. Na hii imeleta shida kwa wanaume, kwa wanawake. Muda mwingine tumeenda mwanaume, dunia hii tabu kweli kweli. Mwanamke anaenda kwenye genge la marafiki zake, wanaitwa mashosti, anaanza kumwaga siri za mume wake. Na ngoja niwaambie siri moja kama mjui. Huwa mkisimuliana, uliyemsimulia huwa haamini mpaka akajaribisha. Sasa wewe endelea kusimulia ya mume wako, na unayemsimulia hakusimulia kwake. Unaua ndoa yako, mwisho wa siku unaachwa, yeye uliyemsimulia yuko kwenye ndoa na anapeta. Pendekezo nalokupa jioni ya leo, Funga mdomo, ni yako wewe na mume wako. Bwana asifiwe. Tulia. Marafiki wana sehemu yake, lakini swala la ndoa ni la wangapi? Watatu. Wa kwanza mume, wa pili mke, wa tatu ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Oh, mume wangu, unajua kwa kweli mume wangu ana shida 1 2 3. Tulia nayo, kama imekushinda mwambie Mungu. Alafu funga mdomo, uone hiyo familia inavyokwenda. Lakini kumekuwa pia na changamoto nyingine ambayo inaonekana kwenye familia leo, ni kukosekana kwa ubunifu kwenye ndoa. Toka ulivyoolewa uko hivyo hivyo, yaani hakuna hata kaubunifu. Hata muda mwingine wali kuna muda unapikwa na maziwa. Bwana asifiwe. Najua wengine hapa sasa tunaanza kuangaliana kwa macho. We ulijulia wapi kupika kwa maziwa? Nilishapika. Mpaka juzi nilijaribu kupika boko kwa kutumia mayai, nikaona inalipa. Leo nawe kapike kwa mayai. Bwana asifiwe. Lugha ninayotaka kusema ni nini? Jitahidi kuweka kaubunifu kwenye ndoa. Sio kila siku mwanaume akiamka jioni akirudi anakukuta kwenye dera lile lile. Kuna style ya kufunga dera leo, kesho dera linafungwa kwa design tofauti. Unakuwa vile vile, anavyokutazama ni hivyo hivyo, yebo yako hivyo hivyo. Niliwaambia siku moja, kama ni kitanda kuna muda kinabadilishwa nacho kinaangalia huku. Ule design fulani ya kutengeneza, kama ni style ya kupamba kitanda, unakipamba katika style ambayo yeye naye akifika akiona anajua leo mbona kuna jambo la tofauti. Na akishaona kitanda kimekaa mkao tofauti na wewe naye siku hiyo umekaa tofauti, makeup sio lazima kwenda kwenye makumbi ya starehe. Kuna muda mwingine piga makeup kwa ajili ya kumpokea mume wako jioni. Bwana asifiwe. Sasa wewe kila siku, Bwana atusaidie. Rekebisha mambo. Niliwaambia siku moja, ndoa sio kikao. Ndoa ni kama mchezo wa watoto. Ndio maana siku moja nilikwambia, kama unakaa na mume wako nyumbani, muda mwingine mambo mengine ni jikoni. Unakaa na mume wako yuko kwenye kigoda hapo na umekaa kwenye kigoda, mnapika pamoja. Uone inavyolipa. Sasa najua ndume ziko hapa na wengi wetu hiyo jambo huwa ni ngumu. Unataka umekaa tu sebleni hivi, nileteni maji ya kunywa hapo. Baba kwa mkeo ni sawa na kucheza na mtoto. Bwana asifiwe. Kuna muda mwanaume cheza mgolisho na mkeo, si ni mkeo? Umebakiza nini? Ni kufa tu. Na ndio maana utastukia unakufa umenuna tu, kwa sababu hujawahi kuenjoy maisha. Ninakupa baraka jioni ya leo, nenda kaenjoy na mke wako. Bwana asifiwe. Mpe mke wako raha, ndiye uliyepewa, una mwingine. Na matatizo mengi yanakuja kwa sababu ubunifu hamna. Ulikariri kwamba mwanamume, mwanamke ni wa jikoni. Siku moja moja na we nuka moshi, umenuka moshi, mke ananuka moshi, mtakutana bafuni wote wawili. Bwana asifiwe. Haya, hilo niwaachie hapo. Jambo la mwisho, natamani nidokeze kidogo mada ambayo nitakuwa naimalizia kesho. Kumekuwa na tatizo la kukosa ukomavu wa mume au mke. Ili nafikiri tumeshazungumza mara nyingi. Unakuta una mume hajielewi. Haelewi kama kuna swala la matumizi ya mtoto, haelewi mtoto anaumwa wala nini, kwamba hili ni jukumu langu natakiwa nifanye. Imekuwa ni tabu. Na ukikuta familia ya namna hiyo, kinachotokea ni nini? Kama mwanaume hajui majukumu yake, mama wa watu atakuwa ni mtu wa huzuni. Kuna kawimbo kanasema mtu wa huzuni na sikitiko. Mnakajua kale kawimbo? Waimbaji watakuwa wanakafahamu. Kila siku yeye ni mtu wa kulalama, kwa sababu mwanaume hana muda. Unaona mwanaume anaenda kuangalia mpira nyumba ya jirani, analala huko. Sasa usiutatoroshwa mwanaume mzima na unasema una mji. Unainuka majukumu, unajua ni ya kwangu, familia hujui itakula nini, unakaa kimya. Unataka mwanamke ndo akatafute, akikutana na ndume zinasema ninakupa na wewe unipe. Haachii mtu kitu bila wewe kuachia. Alafu unamlaumu nani? Imekuwa ni tabu sana kwenye familia. Pendekezo ninalokupa jioni ya leo, na hiyo ni kulingana na maandiko matakatifu. Ewe baba, shika nafasi yako. Bwana asifiwe. Tafuta kwa ajili ya familia.
Acha kwenda na kutafuta wao watumishi sasa mniombee hapa. Piga kazi. Acha uvivu. Sasa ninyi wanandoa, yako mambo mengi. Kuna masuala ya ubinafsi yametawala sana kwenye familia. Kitu gani kwenye familia wewe unakipa kipaumbele? Kuna watu wana elimu wanaiona ndio kipaumbele, mwanaume pembeni. Kuna watu wana kazi wanaona kazi ndio kila kitu, mwanamke hasemi chochote, au mwanamke ndio ana kazi, mwanaume haongei chochote. Hii ni hatari, na kama tusiporekebisha hatari yake ni kubwa. Kuna swala la utandawazi leo limeingia, niliwaambia juzi. Familia, mwanaume amekuja, ndio mtu wa watu, ametoka huko, sawa, amekaa hapo, yuko kitandani, amechoka, mtu wa watu. Mwanaume yuko busy na simu, mwanamke yuko busy na simu hapo, ana chat. Na ngoja niwaambie, mnaweza mkadhani hivi vitu vya utandawazi havina madhara kwenye familia zetu, lakini madhara yake ni makubwa sana. Huyo mwanaume atakaa hapo, anaanza kutafakari kichwani, hivi huyu anioni? Mwisho wa mtu wa watu anapitiwa na kausingizi, hisia zinaanza kuondoka polepole. Akikutana na mtu wa kumpetipeti, biashara yako imeisha. Utasugua goti na maombi hayajibiwi. Pendekezo ninalokupa jioni ya leo, simu zina nafasi yake, lakini mume awe kipaumbele kwenye ndoa yako, mke awe kipaumbele kwenye ndoa yako. Kama ni mambo yako yote, muda wa simu umefika, umerudi nyumbani, ipe familia yako muda wa kutosha. Bwana asifiwe. Siku moja nilikuwa naongea na watu fulani, sisi tulio kazini tuko busy sana na kazi, mpaka muda wa familia ni changamoto. Lakini siku ukiugua, watakaokuwa kitandani kwako wakati unaumwa ni mke wako na nani? Na watoto ambao uliwanyima muda wako ulipokuwa mzima. Ukifa kwenye msiba, huwa tunaokuja wafanyakazi wenzako, kwanza tunakuja siku ya mazishi. Na siku ya mazishi tukifika, huwa tuna hili neno tunasema, hakika alikuwa mtu mwema na pengo lake halizibiki. Mkishamaliza kuzika, biashara yetu sisi na wewe imefanya nini? Tunarudi ofisini kuangalia, huyu jamaa alikuwa adaiwi huyu. Hatukukumbuki kabisa. Mwanaume uliyeko hapa, mwanamke uliyeko hapa, na unayenisikia kutoka eneo lolote, ikiwa una kazi au una jambo lolote unalolifanya, ninakupa pendekezo jioni ya leo. Bwana alikupa familia, ipatie familia nafasi. Bwana asifiwe. Mwishoni, kesho natamani tuzungumze mojawapo ya tatizo lililoonekana ni wanaume wengi kutojua wajibu kwenye familia au akina mama kutojua wajibu, na natamani hilo jambo nilimalizie kesho. Ninatamani nimalizie kwenu maneno machache yafuatayo. Nimeyatoa kwenye dondoo mbalimbali. Katika sura ya 13 fungu la 4 kitabu cha Waebrania, naomba msomaji usome, naona hayupo. Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wangapi? Wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Bwana atawahukumia adhabu. Na mnakumbuka kuna fungu moja nitawasomea kesho. Biblia inasema mwanaume, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Yaani sikiliza, wewe hapo kama ni kazinzi, umechepuka, familia yako umeiacha. Yaani kichwani mwako ni sawa na kopo la maji lililoisha maji. Hakuna hata tone la akili. Biblia inachokisema, ndoa na iheshimiwe na watu wangapi? Wote. Sasa swali linakuja, hivi ndoa yako itaheshimiwa kama we mwenyewe uheshimu? Jambo la kwanza, anza we mwenyewe kuiheshimu ndoa yako. Na kama utaheshimu ndoa yako, watu wengine wataiheshimu. Mke na mume, ni wajibu wetu kujua kuwa muunganiko wetu na Mungu ana makusudi nao, si kwa kujifurahisha sisi, bali ana makusudi na familia aliyotupatia. Shetani anachokitafuta, mnisikilize kwa makini ninapomaliza, ni kudhoofisha moyo wa kujizuia. Hii ni nukuu nimeisoma wakati nasoma katika kitabu kimoja kinaitwa Nuru Safarini. Mwandishi anaandika anasema, shetani anatafuta kudhoofisha moyo wa kujizuia, kwani anajua ikiwa tamaa za kimwili zikishinda, uwezo wa tabia ya adili au tabia ya kumtukuza Mungu utadhoofika.
kwani yeye hana haja kabisa ya kujali mambo ya kiroho. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu ya mazoea mabaya, chumba cha kulala cha wanandoa, mahali ambapo malaika wa Mungu wangeongoza mambo yote, kinanajisiwa na mazoea mabaya. Kwa sababu ya desturi hizi za kinyama na mbaya, muda mwingine matusi, kutukanana, mambo yanaendelea vyumbani sio ya busara kabisa. Anasema miili ya wanandoa imeharibiwa, mazoea ya kuchukiza yameleta magonjwa, na kile alichokitoa Mungu kama baraka leo kimegeuka kuwa laana. Jioni ya leo Bwana atusaidie na asaidie ndoa zetu wote. Tujitahidi kila mmoja kwa nafasi yake kufanya sehemu yake, kurekebisha pale palipoharibika, ili Bwana atawale ndoa zetu na kuzifanya kuwa msingi wa kuwavuta wengine kwa ajili ya wokovu wa mbinguni. Kama jioni ya leo ndilo ombi lako, kwa nini usisimame tunapokwenda kuomba? Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya familia ulizotupatia. Jioni ya leo tunatamani nyumba ulizotupa kama baraka zidumu kuwa baraka, zisigeuke kuwa laana. Hali ya kushindwa kujizuia ikakome katika maisha ya sisi wanandoa, ili turekebishane na kusaidiana kwa kujua kwamba sisi wote ni wadhaifu na tunakuhitaji wewe kiongozi wetu Yesu Kristo, utushindie katika yote. Neema yako iendelee pamoja nasi na ikae nasi hata katika kipindi kinachofuata, kwa jina la Yesu, amina. Bwana awabariki.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.